Mnajifunza, bado ni watoto, endeleeni kutii sheria za nchi yetu. Tumeelewana eh? Pale tumejifunza kuwa yako makosa. Kwa macho ya kawaida ukiangalia eneo lile lina zebra na au lina alama za pundamilia ambazo zinamtaka dereva kama sio kusimama basi apunguze mwendo kwa kiasi kikubwa ili awalinde wale wanaopita, kwa sababu kwenye zebra ni haki kuhangaika raia wapite, ndio magari na usafiri mwingine uendelee. Kinachoonekana kwa haraka haraka ni kama dereva yule hakufuata sharti hilo la kupunguza mwendo au kusimama, ndio maana alipomgonga mwenzetu ilionekana madhara yamekuwa makubwa. Lakini bado pamoja na kosa hilo halikutupa sisi haki ya kulazimika kuchukua hatua dhidi ya dereva au dhidi ya chombo kile ambacho kimesababisha madhara, zaidi ya kungoja vyombo vya serikali vichukue hatua. Kwa hiyo nitoe pole na niwahakikishie, kwanza mliona kuwa serikali imeshachukua hatua. Dereva yule alihifadhiwa polisi na taratibu za serikali yetu, anaendelea na kesi ile, aijibie kama ambavyo aliwajibika kufanya kosa alilolifanya kwa mujibu wa sheria. Bado yuko anashikiliwa na polisi. Lakini la pili, kutokana na zile vurugu hakujulikana nani sio nani, nani amefanya nini. Najua kuna wenzenu na baadhi ya wananchi walishikwa wakawekwa ndani. Watu wale nimeshaagiza kuwa waachiliwe kwa dhamana na leo watoke ili waungane na shughuli za wanafunzi na wananchi wengine kama kawaida. Lakini pale pia wenyewe kwenye maombi yenu mmeendelea kuomba kuwa mnaomba alama ziongezewe. Kwa kawaida alama za mtu mwenye akili timamu, dereva ambaye anajitambua, alama zile zilimtosha yeye kupunguza mwendo au kusimama. Lakini inaonekana labda wako ambao hawatii sheria, dereva kama huyo ambaye hatii sheria na anasababisha madhara haya yaliyotokea. Sasa TANROADS hawako hapa, lakini niombe RPC, mwakilishi wa RPC, mwasiliane na TANROADS waje waangalie lile eneo. Yako mambo wanaweza kufanya, kama ambao tumeona vibao viko mbali. Wanafunzi hawa naambiwa ni zaidi ya wanafunzi 2000 katika shule hii ambao kila siku wanavuka asubuhi, wanavuka mchana, wanavuka jioni. Kwa ni vizuri tukaongeza mambo aidha matatu. Nyie ni wataalamu, mtaenda kuona lipi muongeze. Zebra inaonekana. Kama wataweza kuweka matuta hata yale madogo madogo, waweke matuta. Kama si matuta, waweke zile alama za barabarani za spidi karibu na eneo lile. Maana tumeangalia pale karibu, labda kama zipo ni mbali, japokuwa dereva ambaye amepitia na amesoma anajua sehemu yenye watu namna hii anatakiwa apunguze mwendo, lakini tuwaongezee tu. Lakini la tatu, ambayo sasa watoto hawa ni wakubwa, wale wa primary, huwa mnaenda asubuhi wanapoenda shule, najua traffic huwa anaenda akasimama nusu saa pale, watoto wale wakasimamiwa wakavuka. Wakati wa kutoka saa zao zinajulikana, wakasimama watoto wakavuka. Sasa nyie mkikaa mtaniambia kati ya hayo matatu lipi mmeamua kulifanya. Tusingetamani kuona tena tunapoteza uhai wa watoto hao wadogo tu kwa sababu kuna watu wamefanya uzembe, hao madereva ambao sio waangalifu. Lakini niendelee kutoa wito kwa madereva wengine katika mkoa wa Geita, pengine na maeneo mengine ya Tanzania. Hebu tujipime. Tumeshakumbushwa mara nyingi, na mimi nimesikia wenzetu polisi wanauliza nani ana vyeti. Vyeti ni jambo moja, lakini utashi wako wa kutumia maarifa uliofundishwa ya udereva ndio muhimu, si cheti kuwa nacho kama ganda. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa madereva wengine, uzembe wako mmoja unagharimu uhai wa watu. Uzembe wa dereva mmoja unagharimu maisha ya Mtanzania mwingine. Waendelee kusimamia kufuata sheria na taratibu, lakini watumie utashi wao kwa ajili ya kulinda Watanzania. Kuendesha gari sio sababu ya kukatiza uhai wa mtu mwingine, aidha kwa kumgonga, aidha kwa ajali, aidha kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tutegemee madereva wawe ni walinzi wa wanaraia waliowabeba ndani ya vyombo vyao, lakini wawe ni walinzi wa raia waliozunguka vyombo vyao barabarani na mahali pengine.